Mpya kama vile wanasemaga sizzling hata kutoka kwenye studio.
Inaitwa Remedy.
Imemaliza hata wiki kweli? Imemaliza
Ai jamani, ndio ina siku 2.
Ah, yeah.
siku mbili kabisa. Yep, Remedy ni nani huyu Lexsil ndo kakushirikisha wewe Otile?
Amenishirikisha.
Mshirikishwa yeah, on this particular one. Mimi naona ni kama sauti ya huyu dogo sijaipata fresh. Nataka upige hiyo verse tu.
Haujaget?
Nataka apige verse live
Piga verse zima ile.
Yes,
kwenye BTV na Radio Maisha. Twende.
yeah, for you now. Roho yangu umeipeleka juu now. Tell me what you want, girl, I'm all for you, yeah. I said I'm all for you, yeah. I said you're perfect, my girl. I only need your love, hey. Nipe mkono twende zetu, baby ukajue kwetu. See you my energy, and for you I will sing this melody. Yeah, you're my remedy. If you need somebody to love, yeah, you're my energy, and for you I will sing this melody. Yeah, you're my remedy.
Yeah, that's it. That's it.
Ambayo ni sauti ya international hii.
Lexil, Lexil.
Ya nini?
International.
Ngoja nimesikia Inspiration Wednesday.
Ah, international.
DJ mwangushie vitu huyo. Yaani na mara sio kusukumwa sukumwa huyo. Sasa nimekuelewa pale umesema kwamba you felt like there was something tofauti kidogo.
Yeah, it's so different. Yani kama wewe ni mtu una pay attention, unagundua kwamba yani style yake kidogo yani imepinda yani. Umenielewa? So ndo sababu tumemchukua na so far so good.
Yeah.
Tuongelee uandishi, unahusika kwenye uandishi ama yeye mwenyewe tu?
Sihusiki kwenye uandishi. Wajua mimi 95% of time ukiona hata nimefanya wimbo na mtu, huwa mara nyingi nimechangia pakubwa sana.
Yeah.
Umenielewa? Like kiuandishi, nyimbo nyingi ambazo nimefanya na watu wa mimi ndo nimeziandika. Umenielewa? Lakini kwake yeye ilikuwa ni tofauti kwa sababu ulikuwa tunamhitaji na huo utofauti wake. So mimi sijachangia lolote. Mimi nimekuja nikamwambia tu, oh, basi fanyeni hivi, niekeni verse langu mimi niue niondoke.
Manake kuna watu wengi, especially if they're working with a new artist, huwa wanaogopa ile hali kwamba ngoma ya kwanza wacha tuwe peke yake, wacha nisimsindikishe, kwa sababu kuna watu wanasema hivyo.
Yeah.
Kwa why didn't you, because I know Clemo asked him, but I'd like to ask you, kwa nini uliamua ufanye na yeye wala asifanye peke yake, nyinyi kazi yenu ni kumsukuma tu na push ya management?
Yeah. Mi sidhani kama mziki hauna strategies. Okay, strategy ipo ila hakuna mtu mjanja wa industry.
Yeah?
Umenielewa? Mara nyingi 99% wasanii wanapotoa ngoma huwa yani si kwamba they are guaranteed kwamba huu wimbo unaweza kuwa mkubwa. Ukiona kama Dusuma ambao ndo wimbo ambao umenibeba sasa hivi. Ni ulikuwa nashukuru.
Congratulations, by the way. Very good.
Ulikuwa ni wimbo ambao ulikuwa ni wa mwisho wa album. Umenielewa? Wimbo album inatoka saa 6, wimbo unakamilika ni saa 5. Umenielewa? Mimi verse yangu nilipokuwa naiimba, niliimba tu juu juu walai. Yaani ni ile freestyle, oh mwanangu pachika mimi nitembee humo. Umenielewa? Nikate, oh ulivyonigusa bila kunikamata, tunavyoendana mama, pa kafunga watumie. Umenielewa? Na ndio imetokea kwa wimbo mkubwa kwenye album. Though hatujafanya Regina, watu wanadhani kwamba Regina inaweza kuwa kubwa zaidi yake, lakini umeelewa?
Hiyo hatujaisikia bado.
Regina ni ile nimefanya na Jux. Watu pia wanaipenda sana, umeelewa? So mziki wa hauna hiyo formula, ni ile tu na strategies kiasi unapoweza, alafu unakuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu, unaomba mwisho wa siku, umeelewa, ikipenya imepenya. Sasa mimi sina hiyo sikuwa na strategy naye. Mimi nilisema tu, oh, I believe in good music. Mwisho wa siku si lazima uje na ngoma yako kwanza. Nani akasema kwamba msanii ukimuintroduce lazima aje na wimbo wake?
Okay.
Tutakuja nao, umeelewa? Ikienda fresh, isipoenda we are going back to the drawing board. Kama nitakupa msanii mwingine mkubwa uimbe naye, ama tutaimba nyingine, ama utaimba mwenyewe. Naam.
Okay. No.
Mafanikio yakoje lakini ya album?
Mafanikio ni mazuri, yani I'm so proud, na hii ni kitu ambayo yani siwezi kunyamazia. Umeelewa? Mimi nataka watu wajue na nataka mashabiki zangu wajue kwamba ile support wamekuwa wakitoa, mwisho wa siku yani matunda ndo haya tunaona. Unaambiwa katika tuseme Justin Love album imefanya vizuri sana kwenye mitandao. Hasa ikiwa Boomplay ndo ulikuwa tulikuwa tumepata nao kwenye hiyo mradi. Katika album zote zishawahi toka kwenye Boomplay, hakuna mtu ashaifanya hizo namba nilizofanya mimi.
Yani tunazungumza East Africa nzima hadi Central.
Maanake mimi I might not know the numbers, lakini I saw, no, I want to tell you what because I follow TikTok a lot.
It's 4 million. Yeah.
Na naona jinsi ambavyo, na si watu tu wa kutoka East Africa, watu kibao, naona wazungu wanazishabikia nini nini, and I was like, wow, this must be doing very well.
Wazungu and all that. Yeah. So the funny thing is, yani mimi naweza sema Dusuma is like my international song. Umenielewa? Kwa sababu nowadays unajua watu wanatell kutokana na views. Watu wanaweza angalia Chaguo la Moyo akasema hii ndio nyimbo yake kubwa, sasa ndio international.
True.
Hapana, kuna nyimbo zile huwa zinatembea international na unakuta kwamba yani hazitakuwa na views nyingi kushinda zile nyimbo ambazo pengine zimefanya vizuri huku kwetu nyumbani. Umenielewa? Kwa sababu namaanisha kwamba yani tumepokea yani video nyingi za watu kutoka, nazungumzia country kama Namibia, ushanielewa? Country kama Mauritius, zile sehemu ambayo hata huwezi jua kama nyimbo yako inaweza fika, umenielewa?
Hata huwezi. I agree.
Naam.
Yeah, mimi niliona ni kama ni risk umechukua, but I don't know, because you see, releasing an album during a pandemic, watu wengi hamna hela ilikuwa inaingia kipindi hicho, especially during shows na vitu kama vile, but you went ahead.
Yes. No. Naam. Yeah.
But, lakini ile umemention kwamba it was a partnership, ina maana kwamba basi walikulipa ndio muweze kufanya ile kazi, ama how did the whole thing go?
Yeah, like kila mtu alikuja alitoa nusu, nao akatoa nusu.
Okay.
Umenielewa? Sasa kwenye hichi kipato kila mtu ana asilimia yake. Umenielewa? Lakini wali cause mimi nilikuwa nisifanye album. Mimi nilishasema tayari. Mimi nitapiga single mpaka nitoe mvi. Umenielewa? Maana unakuta kwamba album mara nyingi huwa hapa kwetu hazifanyi vizuri. Umenielewa? Alafu saa zingine huwa inaweza kuslow down kabisa. Unaweza toa album ukatoa nyimbo kama 10 mzee. Umenielewa? Alafu zote zikawa hazijafanya vizuri. Yaani watu wajua wanaona au jamaa ameflop tayari. Maana nyimbo zote hawasikia hata ngoma iliyopenya. Umenielewa? So yeah.
Kushukuru Mwenyezi Mungu.
Nikushukuru
Hivi ndio ile album ije kuisha imekugharimu hela ngapi?
ili album ili ishe.
Album yako ndio ije kuisha, Just in Love.
Tuseme imenigharimu kama, kwa nini lakini niseme kilichonigharimu?
Ah, ni pia ni ninio ni
Ndio wengine pia wasiogope.
Wasiogope nini?
Wajue album zinazofanyika.
Otile, sema pesa. Kwani kuna shida ya kutaja pesa bwana? Taja pesa. Kama ulitumia unataka kutaja pesa.
Sitaji pesa. Sitaji.
Unaogopa wadeni. Angalia video, Clemo alinionyesha hii video jana. Mimi nilikuwa nimesikia tu ikichezwa audio. Wale wasichana unawatoa wapi kwenye video zako? Yaani kuna wasichana wengine mpaka nilimwambia Clemo, Otile, watoa wapi wasichana kwenye video? Maana si ngoma hii peke yake. Na sijui kama Lexsil ulikuwa na uwezo wa utawezana.
Ule ambao unampiga picha pale kwa balcony.
Oh, yule mtoto.
Nika
Oh.
Like your videos have very outstanding video vixens.
Yeah, cause you know you have to be, yani mimi sijui, yani ikija kwenye na watafuta wenyewe.
Una watu wapi kwanza tuanze hapo.
Ndio unakutaga wengine wanatoka wanaanza sema, ah, nani kan DM?
Na wakagua.
Sija ku DM, nimekuDM kikazi mama.
Oh.
Umenielewa?
Ah.
Sasa mimi huwatafuta wenyewe.
Na ndio kupitia hizo DM sasa.
Umenielewa? Mimi nikiona dem, kwa maana kuna madem tofauti tofauti na si kila dem aliye mzuri anaweza kuwa vixen. Ama anataka kukuwa vixen. Umenielewa? So mimi huwa na reach out naambia bana inakuwaje tuweza fanya biashara mwisho wa siku. Umenielewa?
Remedy vile mlishutia wapi? Kwa sababu nilikuwa naangalia Mwende jana, kwamba jamani hii hapa ni Kenya kweli ama walitoka?
Tulitoka.
Mlitoka wapi
Tulitoka.
Ilishutia wapi?
Rongai? Nilimwambia Clemo huko Rongai huko.
Sasa mbona unaniuliza kama nilitoka kama uamini ninachosema?
Walitoka wapi na corona hii?
Cheki, ukweli ni kwamba
Mshutia wapi ile?
hii ni Kenya hii yetu manze. Ili tulifanyia Karen pale. Naam. Yeah.
Maeneo Karen unaweza mistake Clemo.
Maeneo fulani.
Ni jirani zangu.
Yeah.
Unaweza
Jirani zangu kabisa.
kwa upande wa chini.
Ha? Hapo, hapo, hapo.
Angalia, mimi nikibaki hapo kwa ninio kabla tuchukue simu, nikibaki hapo tu kwa video vixens. Kwa hivyo tena nasema wewe una explore Instagram. Unajua pale Instagram ina ile place inaitwa nini? Explore. Una explore. Kwa hivyo kina dada jamani.
No, u explore lakini
Ah, si unapitia tu yani ukiangalia angalia.
ni ile no, pengine unakutana na mademo unakutana nao saa zingine ukiingia kama explore on your free time unatembea pale unamuona, alafu si ati kwamba nikimuona tunaongea naye, huwa ukishamuona na hizo qualities huwa unamweka unasema huyu nitamtumia video fulani.
Sasa mimi natia moyo mademu, yani kazi ziko hapa.
Umenielewa?
Yani kazi iko.
Yeah.
Kazi iko KE. Unavaa vizuri, unajibrand. You might just be spotted.
Yep.
Yes. Of course. Lakini Boychild pia wanakupenda sana Otile.
Hello.
Yeah, manze.
Hello.
Mliona kuna jamaa anaitwa Wilson Baby. Mwambia I love you so much Otile.
I appreciate that, man. That's real love. Yaani ukaona mwanaume kameza kiburi chake. Umenielewa bana? Akamsifia mwanaume mwingine. Jua mapenzi ya kweli wala.
Hauziogopagi zile. Ushaukatiwa na chali kwenye DM?
Yapo, yanatokeaga. Ya, lakini mimi naheshimu kila mtu.
Yeah?
Ila nakuonyesha tu yani kwamba mwanangu sipo hapo. Yaani usiniletee. Tuweza chill hata tuka vibe, lakini usiniletee mambo yako, na kuheshimu na mimi niheshimu, maisha yaendelee. Naam.
Ila watu wa kike nakupenda sana mwanangu, una deal nao vipi?
Nashukuru, mimi nawaimbia tu.
Peke yake.
Nawaimbia tu wala.
Inaishia hapo. Ai.
Lexsil.
Vipi vipi?
Hebu wapigie ile remedy ya jamaa.
Eh?
Niimbie upatie remedy. Yeah, my
Oh,
Yeah, you're my energy, and for you I will sing this melody.
remedy.
You know you're my remedy. If you need somebody to love, girl, you're my energy, and for you I will sing this melody. Yeah, you know you're my remedy. Call on me if you need some love, yeah, yeah. Yeah.
Man, listen, man, Lexsil is the next big thing.
anaweza.
Yani mimi nimeona nje 18. Ila nataka familia yangu nzima yani, namaanisha team OBs yani pale nje.
Yeah?
Nyote mtokee mwende mumfollow na tumpatie support inayostahili. Umeelewa bana? Kwenye account yake ni official
Uh-huh.
Lexsil.
Official Lexsil Instagram, Twitter official Lexsil.
Yeah.
Okay. Niwaambie inaandikwaje hiyo Lexsil?
Lexsil.
Wakufuatilie kwenye mitandao yao. Usile lile swali kabla tuingie kwenye 10 noma, lile la ulionekana kuziponda zile awards za zile zinakuwaga international lakini zina focus wasanii wa Afrika, ukaonekana haujazikubali.
Okay. Sikubaligi mimi award toka kitambo.
Ni kwa sababu gani?
Umeelewa? So si ati nimetaja mtu ati wamefanya hivi na hivi na hivi. Mwisho siku unasema tu kwa sababu kitu cha kwanza ni kwamba vitu vipo genuine siku hizi.
Yeah?
Umeelewa? Alafu kitu kingine mimi nahisi kwamba yani mimi si mtu wa award yani. Umeelewa? Najua kiasi gani naumiza mashabiki zangu naposema kitu kama hicho. Lakini mimi
Maanake wako ready na bando.
ni mtu naamini kwamba kipaji changu, umeelewa? You can't define my talent with a piece of art. Unajua kama vitu kama award watu wanashindaga vipi? Umeelewa? Leo ukinominatiwa wewe unaenda una mobilize watu wakuvotie. Umeelewa? Uenda kama mimi sija mobilize watu, lakini haimaanishi kwamba video yako ni kali kunishinda.
Yeah.
Haimaanishi kwamba wimbo wako ni kali, ni kwamba wewe una watu kitaa. Umeelewa? Ukatoka ukaambia jamaa tuvotini.
Yeah.
Umeelewa bwana? Sasa ukaishinda kwa sababu umemobilize watu, kwa sababu una mchuzi fulani, oh mwanangu basi tuingie tuvote. Video yako ikaenda ikashinda. Lakini haimaanishi kwamba video yako ni kali kunishinda. Haimaanishi kwamba wimbo wako ni mkali kunishinda. So mimi ndo maana huwa nahisi kwamba you can't really define my talent na kipande cha chuma ulichokichonga au vitu kama hivyo. Mwisho wa siku sijawahi maana sijawahi shiriki.
Ushawahi win tuzo yoyote?
Nimenominatiwa mimi sana mpaka ile Nigeria wanaitwaje ile Sound City.
Sound City, yeah.
Yeah, umeelewa? Lakini mimi huwa si participate.
Haufuatilii yani wakikunominate.
Yani kitu cha kwanza ni kuwa wako genuine, kitu cha pili ni kwamba mimi tu nahisi tu kwamba yani sivyo talent yangu inafaa kuwa defined at the end of the day.
All right, wala si uoga wa kushindwa.
Naam. Sasa uoga niogope nini mwisho wa siku? Na kama kushinda si nyinyi ndo watu wangu? Si mimi mtu wenu mimi. Nyinyi mkiamua nashinda nashinda. Kwa nini niogope?
All right.
Yeah, pengine tu kama mtapiga, maana no, tuna roho za kibinafsi.
Rosa,
Cause mkiamua leo hii Kenya mkasema tunataka dogo letu ashinde, nashinda.
twende kwenye 10 noma Clemo.
Twende kazi. Anza na Otile.
Otile Brown.
Naam.
Mtu wa mwisho ulishawahi kumkosea kisha ukamwomba msamaha alikuwa ni nani?
Mtu wa mwisho. Demo wangu Nabi eh?
All right, twende kazi.
Lexsil, mara mwisho ulidelete SMS kwa simu yako ilikuwa ya nani?
Ya demu wangu.
Mzee.
Justin Love Music Clemo. Sau jina Justin Love. Watu kwa single ni wewe. Kando na ngoma zako, ni msanii, ni ngoma gani? Oh, ni leo tuongea kuhusu leo. Apart from your music, muziki gani ambao umesikiza leo?
Mziki gani nimesikiza leo?
Ama ngoma ya nani? Moja tu.
Nimesikiza ngoma yangu ambayo haijatoka.
Pasi na yako.
Kutoka asubuhi mpaka nikaingia kwenye gari nikafika hapa.
All right.
Pesa nyingi ushaitumia mtu ilikuwa hela ngapi bro?
20,000.
Hey, Lexsil umekuja na pesa bro.
Hapana.
Ulikuwa na 20 yako.
Kazi kikazi kikazi.
Ah, umeingia na fujo hiyo. Kitu cha mwisho, ati kitu cha mwisho kupewa. Sasa inamaanisha nini, Clemo? Kitu cha mwisho kupewa bure.
Kuzawadiwa yani.
Kitu cha mwisho ulishawahi zawadiwa kilikuwa kitu gani?
Kitu cha mwisho nishazawadiwa. Let me see, let me see, let me see, let me see. Ah, mimi alafu wajue moa sipawi pawi zawadi. Mimi ndo hutoa zawadi tu walai.
Toa tu.
Lakini kuna beshte yangu fulani alinipatia 70,000.
Bure tu.
Yeah.
80.
Alimpatia juzi juzi yani kama nkupewa.
Clemo, I don't need you as my friend.
Umeelewa? Kuna beshte yangu akanipatia 70,000.
Yes.
Yeye alinipatia shika kanywe soda tu.
Niko kwenye mood ya birthday pia mnaweza amua hata pia mnanipatia.
Umeelewa? No.
Hakuitisha, sidhani kama aliitisha ndo apewe.
Wacha nitamcheki hiyo jamaa kama anaweza fanya majanga tena.
Ah, samahani.
Sidhani kama aliitisha vile.
Bro, vyombo uliosha mwisho lini?
Yeah.
Ah, jana usiku.
Hizi ni maswali gani Clemo unanipa?
Tena.
Mara ya mwisho Otile kutapika ilikuwa lini?
Kutafika. Ilikuwa ni kama mwezi na nusu.
Aya, tena.
Watu wanatapika.
Unajua ni sasa watu wanaanza kuona mwaura.
Sukuma ama cabbage?
Sukuma manze, yani naweza tamjibia hiyo.
Sukuma wiki all day.
Anapenda?
Nasema hata naweza mjibia sukuma bana. Da, kabeji. Kabeji wa tight.
Otile Brown.
Uza.
Mara ya mwisho umeingia lodging ilikuwa lini?
Mimi siendi lodging bana. Nikafuate nini lodging sasa?
Tumalize basi.
Hapo tamaza garini.
Ina
Ngoma ya mwisho kudelete kwa simu yako ilikuwa ngoma ya nani?
Ngoma ya mwisho kudelete kwa simu yangu? Ilikuwa ngoma fulani ya Nigeria. Siwezi nikakumbuka msanii vizuri.
Of course huwezi.
Ngoma fulani ya Nigeria huko.
Huwezi kabisa. Thank you so much guys for coming through. Watu waende wanaweza kwenda kuiangalia ngoma yenu YouTube, waambie vipi?
Bless you man, thanks for having me. Yeah. Ngoma inaitwa Remedy. Msanii wetu ndo tumemsajili under Justin Love. Umenielewa? Tunajaribu tu kusupport vipaji na nini. Nyinyi mliniinua mkanifikisha isemu, sio? Sasa mimi pia katika ule uwezo wangu mdogo lazima nishike talanta mtaani nini ili nami pia tuvitoe. You know, that's the only way we can grow the game.
Okay.
Jamaa ametoa ngoma inaitwa Remedy, amenishirikisha. Huyu bwana anaitwa Lexsil. Mtafute kwenye Instagram, umfollow, mpatie support yako, tunakuhitaji sana. Ngoma iko YouTube,